Nataka nijibu watu wawili mpaka tatu. Moja ni Rigathi wa Gachagua, pili ni Matiang'i, tatu ni Eunice Wamalwa. Nataka niseme ya kwamba yale maneno ambayo tumesikia kupitia hawa viongozi na wengine wanalalamika nje huko kwamba hata makereketo wanalalamika kwamba kwa nini viongozi wanajibishana. Yaani wakati Ruto akijibia Rigathi Gachagua na timu yake, makereketo na wale wengine wanachukua nafasi kushutumu rais. Mnataka rais anyamaze, nyinyi mngeendelea kutusi yeye. Mnataka rais anyamaze, nyinyi mngeendelea kutusi kwake. Rais akiwa kiongozi wa taifa, lakini ukifika nyumbani yeye ni papa ya familia hiyo. Wakati mnaposema yeye amekonda, oh, yeye amefanya hii, yeye amefanya hii, sasa rais akiwajibu, mnaanza kulalamika kusema kwamba huyu rais angefaa ongee. Rais ni binadamu kama sisi wote, ako na haki ya kutetea na ni mtu binadamu wowote. So ningelipenda kusema leo hii kwa wale watu ambao wanajiita United Opposition kwamba hakuna haja ya kuongea, mkijibiwa mnaanza kulalamika nje. Mkitaka alafu msijibiwe, msiongee mambo machafu kama hizo ambayo mliweza kuongea za juzi. Ninashangaa kuona Bishop Muheria, yaani yeye ananyamaza wakati rais anatusiwa, ili wakati rais anajibu yeye anasema tunataka tuombe kwamba rais ni sign of unity in the Republic of Kenya. Na wewe hukuona wakati alikuwa anatusiwa na hao kina Rigathi Gachagua? Wakati alikuwa anatusiwa wewe ukiwa wewe Bishop Muheria, hukuona kwamba rais alikuwa anatusiwa? Mbona hukuingilia kati kusema nyinyi watu wa opposition mahali umefikia sio mzuri? Ni kwa sababu tu mimi najua wewe Muheria, you are against always William Ruto. Kumbuka wakati ulikuja Kabarnet hapo kufungua kanisa, ukakataza rais akiwa deputy president haongee ndani ya kanisa kwa sababu ulikuwa na implement ile maneno ya Uhuru Muigai Kenyatta. Wacheni mambo, hata kanisa mnaingiza mambo ya ukabila. I want to tell you Muheria, wewe ujitokeze nje kama unataka kuwa mwanasiasa. Tupane pretend kwamba wewe you are somebody who wants to unite people of Kenya. You are not a uniter. Wewe ni mtu ambaye kazi yako hata mambo ya bishop yako ni ukabila mingi. Kwa sababu ukiona vile unaongea wewe kama mtumishi wa Mungu ni kuleta watu pamoja, sio kuekemea upande moja. Sio wakati Rigathi Gachagua akifinywa wewe unatoka nje, wakati watu wa opposition wakifinywa wewe unatoka nje. And I want to tell Muheria, this is what William Ruto is facing now is what President Moi faced during wakati wake akiwa rais wa Jamhuri ya Kenya, kwa sababu Katoliki walikuwa against bishops ya Katoliki walikuwa against the president Moi wakati huo. Ndio hii sasa tumeona kama wewe ni mtu ambaye unajali kila mtu, mbona unaongea ukiegemea? Mbona unaongea ukiegemea the other side? So kwa mimi nataka niseme, mimi nataka niambie Muheria, nimeona vile ulikuwa naongea jana na wale wote ambao wanashutumu rais kwamba rais angeongea hivyo, mbona nyinyi hamkutoka nje na kusema kwamba vile watu wanatusi rais, we are not ready for it, na hatuwezi kupunga mkono? Mnanyamaza wakati rais anajibu, mnaruka ndani. Na rais aliongea mambo ya ukweli. Rais aliambia Kalonzo Musyoka na Matiang'i, wachaneni kupotezea wakati Eugene Wamalwa. Wacha Eugene Wamalwa hawe na nyumba, hawe na mke, ndio wakati anapotembea hatembee kama nyinyi wote. Hamtaweza kutembea na Eugene Wamalwa ambaye hana nyumba. Eugene Wamalwa hana bibi. We want somebody who can work with other people akiwa sawa na wale wengine. Jambo la pili, Eugene Wamalwa unaona wakati tangia ndugu yake alipoaga na mke wake, jukumu lote iliwachwa kwa mkono ya Eugene Wamalwa. Lakini niambie Eugene Wamalwa alichukua hatua gani? Leo hii tunasikia watoto wa Eugene Wamalwa na nini, no, Eugene Wamalwa, kijana Wamalwa. Watoto wa kijana Wamalwa sasa hivi wanalalamika kwa sababu the responsibility ambaye papa aliwachia na mke wa marehemu akijua kwamba ndugu yake atasaidia, lakini hao watoto wako taabani sasa hivi. Mwingine aliwacha shule kwa sababu ya shida mbalimbali. Na wewe Eugene unakuja kutudanganya kwamba wewe nataka uko kwa United Opposition na hujarudi ku unite family.
Kuona kwamba watoto ya mwenda zake wameweza kuwa pamoja na wasaidiwe. So you cannot come and tell us rais akijibu kitu mnalalamika. Kwa nini hapana saidia huyu jamaa? Kwa nini hawa watoto nateseka na nyinyi hamwezi kusaidia? So I want to tell people of United Opposition, rudi mtafutie Eugene Wamalwa mwanamke akiwa na nyumba yake. Mimi naunga mkono maneno ya rais. Hakuna mwanaume anaweza kaa bure na useme kwamba wewe ni kiongozi ya Kenya na unatembea unaleke watoto ya wengine na hujui responsibility ya watoto. Ni kama Mweria bila anaongea hapa. Wakati ujuzi watoto wetu walienda maandamano, yeye anasema waache kuumiza watoto. Watoto wetu wako na haki. Watoto wetu wako na haki. Wako na mtoto kakati hao. So nataka niwaambieni saa zingine wakati unaongea juu ya mtoto, kuna wale naelewa uchungu ya mtoto. Wakati wengine natumia watoto kwa njia mbaya, kuna wale wako na uchungu kama mzazi. So we want you guys to be parents so that you can understand uchungu ya mzazi. So kwa hivyo nataka niseme kwa wale ambao wanalalamika rais, oh amefanya hii, bwana rais aliongea namna hiyo. No. President alikuwa kama mwana, ni binadamu na hawezi kustahimili machokozi. Unachokoza, amenyamaza ya kutosha, and he has right to respond to what you people told him. Yeye alisema Eugene Wamalwa rudi. Wewe fanya hii, huyu fanya hii. He was advising. Na mtu kama Wamunyoro, wewe hapana funza sisi. I was one of the administrators during Moi's regime. Na najua sana wewe tulikuwa nafanya kazi, wewe kuwa ndio mimi kwa chief. Najua sana wewe. So hawezi mambo mengi katika Kenya si ya kulazimisha, mambo mengi ni kutumia diplomacy. Wewe unatumia kifua, kazi yako kubwa ni kuchochea watu. Kazi yako kubwa ni kusema mimi hakuna mtu ana kazi yangu ni kuangalia vile rais anafanya. Wewe unaona jana maneno yako imetokezea juu, kumbe wewe ni muuaji tu. Kumbe wewe ni mtu ambaye unaua watu. Kumbe wewe unaua watoto. Na wenda muongee na Dorcas. I thought Dorcas alikuwa ni pastor. Kumbe yeye ni muuaji ile kali sana. Nasikia watoto ya watu wawili wameuawa. Na wewe Rigathi Gachagua unajua. Wewe ni muuaji tu na unakuja kujifanya mzuri hapa nje. Na mimi nataka want the investigative wale watu ambao wanafanya investigation to do their work, to investigate mpaka tujue wale watoto hiyo wasichana waliuawa ni watoto wa nani na walikuwa ni nani aliuawa. Na lazima hatua ichukuliwe. Kama ni yeye alipanga aingizwe ndani. Na hakuna community ali ati oh ni mtu yetu. Hakuna. A criminal is a criminal. We want to know what this guy did. And I want to come back to Matiang'i. Matiang'i, wewe Matiang'i, waje nikwambie yako. Wewe ni muuaji ile mbaya mbovu. Waje nikwambie, hata mimi mwenyewe nilikuwa customer yako. Wakati ulituma watu kamata mimi, Mungu akanusuru. Singekuwa dunia hii, na ni wakati wako ukiwa waziri. Watu wengi walikuwa wanapatikana Ndonyo Sabuk, watu wengi wanapatikana River Yala kwa sababu yako wakati ulikuwa waziri wa usalama. So hakuna kitu wewe utakuja kuambia Wakenya kwamba utasanitize katika Kenya hii. Kama kuna mtu muuaji katika Kenya ni wewe. Ni wewe mtu ya kwanza wakati ulikuwa waziri katika ofisi ya rais. Ni wangapi uliua? Wangapi ulitoa hotas wauawe? Wangapi ulitoa hotas wawe attacked? Ni wengi, mimi nikiwa mmoja wapo ambaye nilinusurika. So you cannot come here na kusema wewe ni mtakatifu, mtakatifu muache kama wewe. Hakuna kitu wewe unaweza kuambia Wakenya. Pengine Wakenya wengine hawajui. Jambo la pili, wewe umelipa shamba ya serikali. Ukanunua shamba ya serikali kwa sababu ulikuwa na mpango ya pesa kupata mbele. Hii shamba ya Ruaraka. Shule. Ulienda kuuza ati kalipwa mara mbili. Investigation ilikuwa inaendelea. I don't know what happened mpaka saa hii cha nini. I want to, nataka ni nani waliweza kulipwa, ni nani aliauthorize. Lazima pesa ya serikali irudi. Na bana kuja kumwambia sisi unajua, haya unakuja kutuambia ulake mambo ya education. Policies yote ambayo uliweka katika Ministry of Education ni wewe uliweka. Kama ni mbaya uliweka. Mbona waje kuja kulaumu serikali kwamba hii serikali imeharibu education? The one who did the policies in that ministry during that time was you. Hii serikali tu imekuja kuimplement ile vitu ambayo mlikuja fanya. Ngawaje ule mtu alikuja kuweka kurekebisha mambo mengi. Kama ingeweza kukua implemented the way mliweka, inji ingekuwa ingine. Hii masomo ingekuwa vile iko. We want to thank the president. Mambo ya university, Mambo ya loan, watoto wetu kwa university sasa wanaenjoy vizuri na mlikuwa napinga. So kwa hivyo nataka niambie Matiang'i, hakuna kitu. Wewe kitu ya kwanza, wewe ndio corrupt, wewe ni corrupt person. Shamba ya Ruaraka ya shule uliuza, wewe ndio unajua mahali ulikula uliweka pesa. Pili, mambo ya watu kupotea ovyo ovyo wakati wako na kupatikana kwa Ribayala, kupatikana kwa Ndonya Sababu, mimi nikiwa mmoja wao ambao nilinusurika. You cannot tell us wewe ni mtakatifu, wewe ni mbaya zaidi. Ukipewa nafasi hii Kenya, pengine itakuwa nabaki, pengine wale watabaki ni pengine watu yako kidogo. Ukipatiwa nafasi wewe na dictatorship ile uko naye, Waje kutisha William Ruto. William Ruto is somebody ambaye anafuata sheria. So kwa hivyo nataka naambia wale wote ya opposition wote. Ya opposition wote. Hii inajiita United Opposition. Go back. Tafuteni sera ya kupinga William Ruto. Sio kutafuta ati Ruto, William Ruto akiongea hii mnatafutia iwe tamu kidogo. I want to tell you today from here that hakuna kitu mnaweza kutisha naye William Ruto. William Ruto mna wengine magereketo wanasema tunataka William Ruto awe impeached. Where? Where Ruto anakuwa impeached? William Ruto sio kama hii mtia inaitwa nini? Hii wa Munyoro. Wa Munyoro ni mchinga sana ambaye alikuwa na shida zake mingi. Na mimi nahurumia hiyo watu. Nyinyi wale wa kuongea nje, hakuna wakati William Ruto atakuwa impeached katika Kenya hii. William Ruto is going to remain as a president mpaka 2032 na mpaka 2042. Mwanze kama ni kuhara mwanze kuhara. Kama ni kufanya nini mwanze saa hii. William Ruto is there. William Ruto ni kipenzi ya Wakenya na ako tayari kutumikia Kenya, kubadilisha Kenya. Mnaona saa hii ikianza kazi ya SGR, unaona saa hii amezunguka Kenya kuambia Wakenya maendeleo ya nchi vile inaendelea. So come 2032, because 2032 tumemaliza hii. Hii tumemaliza. Mimi nafikiri next week mtaanza kusema Ruto amejipanga kuiba kura. Hiyo ndio that's the thing which will follow from you guys, you're not the opposition. But let me tell you, William Ruto hataiba kura. William Ruto atapata more than 89% ya votes yote ya 2027. So wacheni kustuka. Na kama unaona huwezi kustahimili ushindi wa William Ruto, omba leave ya kwenda America, kwenda kaa kurelax mpaka ukuje ukute Ruto amekuwa ameapishwa. Na mwanze mtastuka hata kina Matiang'i ambaye amekula zaidi. Na kina wewe Rigathi Gachagua. Chungeni kwa sababu hiyo mwili haiwezi kustahimili ushindi wa William Ruto 2027. Hiyo ni hatari. So I think vile Ruto alisema enda chini mapema kwa sababu ndio uwezi wakati Ruto anatangaza kama rais utastahimili. Lakini mwili kama hiyo itakuwa shida. Shida sana bwana Matiang'i. Pole. Pole.